Trending story kutokea ndani ya Bongo Tanzania ni kuhusiana na sakata la Rich Mavoko, huku wengi wakijaribu kudiskasi kitu gani ambacho kimempata Mavoko. Kuna story ambayo Moshap amekuwekea hapo chini, lakini sasa hivi nakuletea ukweli wa sakata hilo. Umenielewa vizuri, kutokana na zile sintofahamu ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kupitia Instagram ya kaka yake Rich Mavoko ambaye anaitwa Tin White. Unafahamu huyu ni mwigizaji, yeye amezungumza kwamba wao ndio waliompeleka Mavoko Bariadi huko Simiyu. Amefanya show ambazo wamepiga hela ndefu sana, maokoto ni mengi sana mpaka begi alifungi. Kuna hii clip ambayo nakuwekea hapa, Tin White anazungumza kwamba wao ndio mapromota ambao wamempeleka Mavoko huko, na of course amefanya show ambayo imemuingizia pesa nyingi kuliko kukaa mjini apati show za kitambaa cheupe ama wapi huko ambako watu wanafanya, lakini hawafanyi show zenye hela kama ambayo ameipata Mavoko alikokwenda huko kijijini, au sio? Hii hapa ni clip ambayo Tin White anaendesha gari lakini anatoa maelezo kuhusiana na Rich Mavoko. Rich Mavoko yupo kwenye siti ya nyuma kama unavyomuona hapo, na anakuambia kabisa kwamba begi alifungi 10,000 10,000 hizo, kama unavyoona ametuonesha kidogo, au sio? So kuna kipande pia kingine nitakuwekea cha show. Show of course ilikuwa ni uwanjani, watu ni wengi tofauti na ile clip ambayo inasambaa mitandaoni. Sasa hizi hapa clip ndo utaziona kwa uzuri kabisa, au sio? Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Bwana, kutana na mapromota wa Chaka Tuchaka.
Ndio.
Bwana, promota namba 1 ni Tin White hapa, namba 2 tulikuwa na bwana Mkojani.
Kabisa kabisa.
Sisi ndo tumemchukua msanii tukampeleka Bariadi, Simiyu, Sengerema, Mwakitoli.
Bariadi, Mwakitoli.
Mwakitoli kuna sehemu nyingine na Mwasumpwe.
Masumbwe.
Yaani kuna majina mengine huko huwezi kufika msanii, lakini kuna mashabiki. Na unapata maokoto yako. Msanii kapata maokoto bwana ya kutosha mpaka anatuvimbia sasa hivi. Umeelewa bwana?
Ili begi alifungi wewe.
Begi alifungi kwa hela.
Onesha.
Wewe kaimbe kitambaa cheupe, sisi tutaenda kuimba huko.
Umeona? Alifungi mwanangu. Unaweza ukajua masiala.
Kweli bwana.